Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Diva the Boss.
Yep.
Diva the Boss bwana, baada ya kuandika ujumbe mrefu kwelikweli ambao unaonyesha kwamba yeye sasa hivi ni shabiki kufa na kupona wa Diamond Platnumz.
Yeah.
Ukiachilia mbali na ule wa jana, so leo ameweza tena kuandika ujumbe mwingine mrefu kwelikweli, kwa sababu kuna watu jana ambao walikuwa wanaanza kumshambulia kwamba oh, mbona ueleweki, ulikuwa kwa Alikiba, umetoka kwa Alikiba umeenda kwa Harmonize, umetoka kwa Harmonize sasa hivi uko kwa Diamond, sijui ni nini, mara unamtaka kimapenzi Diamond kwa sababu ipo single, mara sijui unataka kazi Wasafi, mara sijui unajipendekeza. So Diva the Boss akaja akasema kwamba mimi jamani, nilikuwa kwa Diamond hata kabla sijaenda kwa Alikiba nilikuwa kwa Diamond kabla hata sijaenda kwa Harmonize.
Mm.
Sasa hivi nimerudi nyumbani. Nyumbani kumenoga na asihami tena mpaka kufa kwangu.
Yep.
Sasa baada ya kusema hivyo, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa akaja akasema kwamba unafosi kupendwa, wewe ushazeeka, huwezi pendwa na Diamond. Huyu hapa akasema kumbe hata umeona yani huyu anafosi kupendwa na wasanii. Alianza weka bifu kwa Harmonize alipokuwa katika mahusiano na Kajala. Alikuwa anafikiria Harmonize alipomwacha Sala yeye ndo angependwa. Sasa ikawa ni tofauti, na hicho ndo chanzo cha ugomvi wao. Na hapa ameshagundua kwamba Mondi ipo single, anafikiri huenda nafasi hii ataipata yeye maskini.
Da. Watu wanaenda mbali,
Yani anavyoielezea Tanzania, yani yeye alikuwa na
lakini ina ukweli asilimia zote. Kwamba ilikuwa ni hivi kwamba ilivyoanza akamchukia Harmonize ni kwa sababu ya Kajala. Sasa hivi Diamond amerudi kwa Diamond kwa sababu anajua Diamond yupo single, umeona? Kwa maana yake anaamini kwamba atapata hiyo nafasi ya kuwa naye. Watu wanaelezea utafikiri wanajua kabisa maisha yanayoendelea.
Huyo mwingine anasema kwamba bora hata wewe useme, yani kabadilika kweli siku hizi, hata kama mtu hapangiwi cha kufanya, sio siri Diva kawa comedy. Anasema Diva the Boss amekuwa ni mtu wa vijimambo vya ajabu kama timu ya Yanga. Huyo hapa mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba kumbe anasemaje? Huyu anataka tu attention kwa Diamond jamani, kwa sababu kwamba anajikomoa mwenyewe, anaposti vitu vyenyewe kwamba anajikomoa mwenyewe, anaposti vitu mwenyewe, anajijibu mwenyewe na mihaho yake mwenyewe. Anasema ukweke pia shughuli kweli kweli jamani. Ukweke au ndo upweke, ndo alikuwa anaonyesha upweke.
Upweke. Upweke alikuwa anamaanisha.
So anasema upweke pia ni shughuli kweli kweli jamani. Kwa sasa kwamba shida nyie watoto mliozaliwa mwaka 2017 2018 hamjui chochote jamani. Huyu Diva alianzia usafini kabla ya kuja kwenu huko, ila now she is back at home. Mbaya kwamba mbaya kurudi home, nzuri alivyokuwa kwenu. Nyie ndo binadamu bwana, mlikuwa mnashangilia, nyie leo hii mnaumia. Tulieni dawa iwaingie. Insta account ni yake, bando ni lake, mnampangia cha kufanya. Jamani, hebu acheni mambo yenu bwana.
Okay.
Unaona, so hizo ni baadhi ya comment za watu, bado comment zinaendelea. Huyu hapa anasema kwamba wakere mpaka wakome. Manake huyu alikuwa Wasafi huyu eti.
Anafurahia.
Anasema wakere mpaka wakome. Sasa kwamba anasema kwamba tena tena anaumia sana Diva kama Diva, endelea kuwaumiza hivyo hivyo. Kwa sasa kwamba wakere tu dada, wengine ni kila mmoja hata kiganjani hawaenei. Okay, wengine ni kilo moja hata kiganjani hawaenei.
Ni kilo moja.
Kwa sasa kwamba unaanza kujielewa wewe sasa. Anasema kuchukia mtu bila sababu ni upungufu wa akili kichwani. Kwa sasa kwamba kwani anayeumia kwanza anasemaje? Usikute yeye hana time na wewe kabisa. Kwa sasa kwamba upewe gari. Mwingine anasema kwamba njaa inakusumbua, huna lolote, kazi huna, sasa hivi unaanza kushabokia watu. So huyu hapa anamwambia kwamba akiingia kule manake atapewa gari.
Kwa watu wanaamini hivyo. Atapewa gari Wasafi. Naona sasa hivi wazee na kumtukana wanakuwa ni wachache sana tofauti na zamani. Kipindi kile anaonyesha ubaguzi wa Mondi amposti Diamond anakuwa yani alikuwa anamtukana wengi sana. Lakini sasa hivi naona timu Wasafi wanamsupport, wanamuunga kwa sababu bosi wao anapostiwa kwa asilimia kubwa. Ndio maana comment za matusi zimepungua sana kwa Diva.
Okay. Huyu hapa mwingine akasema kwamba anaitwa Simba kama Simba, Simba bin Laden, a boy from Tandale. E bwana. Kwa sasa kwamba Ayetu hadisia unavyompenda basi, kwa sababu kwamba hauna lolote, unataka uzawadiwe gari. Unafosi uchawa, kwani uliyemposti mwenyewe anasemaje? Kwa hiyo Diva watu wanaona ni kama vile anafukuzia mchongo wa gari.
Anafukuzia mchongo wa gari, lakini Diva anakuambia ni tajiri. Anakula pensheni akiwa na miaka 32, yani hata fikisha miaka, hata miaka 60 hajafika anakula pensheni sasa hivi. Anakuambia nina pesa ni CCF huko, nina nini, ana mashow, madiva shop diva sisi ni nini zile, ana vitu vingi ambavyo vinamuingizia pesa. Kwa maana yake msimchukulie poa. Yeye ameamua tu kumshabikia Mondi.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba unaomba kazi wewe sio bure aisee. Kwa sababu kwamba mama utawaua watu wenyewe vipaja vya roho, kwamba vijiba vya roho. Anasema mie napita tu lakini. Huyu mwingine anasema kwamba kwa matatizo yote ya nywele, okay. Kwa sababu kwamba watu hawakupendi, si ulikuwa unamtukana sababu ya Alikiba. Punguza kisokonoko, unajishobokesha tu. Anasema kwamba ulikuwa hujui kama, anasema kwamba ulikuwa hujui kama huko ndo kulikuwa kwenu. Anasema njaa yako inakusumbua, nenda kwa Kiba, achana na Mondi wetu, huku tumejaa. Kwenda.
Wanamkataa jamani tena. Wanamkataa mtu ambaye ameamua kujitolea maisha yake yote.
Afu unajua ndio maana Juma Lokole sasa hivi akosi comment yake kwa Diva.
Ya asiba mshakuwa mpaka ushikaji yani Diva na Juma Lokole. Wana ni toka kipindi kile list imetoka ya watuhumiwa waliomchafua Harmonize, Diva na Juma Lokole wakiwemo. Ni ushikaji ule wasema kumbe na sisi tunashtakiwa wote kwa sababu ya kumsema huyo mshikaji. Kwa hiyo ikabidi naona sasa hivi bond ikatengenezwa kati ya Juma Lokole na Diva.
Okay.
Kwa sasa hivi ni wana.
Huyu mwingine akasema kwamba huna lolote wewe, tunajua unatafuta kwa kila hali uingie WCB, ndio kinachokufanya uwe na wenge. Jimama jikubwa, hauna hata aibu. Kwa sababu kwamba wewe kwenda, naona unaanza kushobokea sasa watu. Kwa sababu kwamba mchezo kumposti msanii mkubwa shida sana ise. Huyu mwingine anasema kwamba bana usiambiwe na mtu kwamba usiambiwe na mtu dada. Mwingine anasema kwamba sasa usije ukatugeuka tena ukaanza kumtukana tena bosi wetu, tutakushambulia kweli kweli.
Wanamkaribisha kwa hiyo manake. Karibu, lakini usije tena ukageuka baadaye.
Usije ukageuka baadaye.
Akaanza kusema endapo watu wanageukaga, alafu unajua wanawake wana roho ndogo sana. Hapo Diamond siku akiulizwa vipi Diva unamfuatilia siku hizi, unamsikia anakusifia sana, sema sijawahi hata kumfuatilia hata siku moja. Sina sijui hata ananiongelea nini. Hata lazima atamind sema anakuwa maana yake mnajipendekeza. So unajua zile wanawake wanaingia kupanic sana. Lakini Mondi siku akisema fresh tu mimi na Diva, ndo ataongeza maupendo.
Kweli. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.